Recruits here led by the IG wa police pamoja na Bwana Masengeli. Karibu wetu ama maafisa ambao wako katika mafunzo kutoka Kwale, kutoka Lodwar, kutoka Kisumu, kutoka kona zote za nchi ya Kenya. Tunawakaribisha hapa Meru kwa mikono miwili. Mnajisikia kuwa mmekaribishwa? Tunawapenda kama gavana wa Meru, on behalf of the Meru community, community ambayo ni community ya upendo mwingi. Tunawakaribisha hapa Meru, mjisikie ya kwamba mko mahali ambako mnatakiwa kupata mafunzo, kwa sababu hii area ni area ambayo imekuwa na ukosefu wa usalama kwa miaka mingi hapa Meru. Kwa hivyo, Bwana Waziri, tell His Excellency the President ya kwamba ile shida ambayo tumekuwa nayo ya ukosefu wa usalama, kuibiwa kwa ng'ombe wetu, kuuawa kwa ama kupoteza maisha ya watu katika eneo hili, kuanzia Igembe North hapa mpaka Buuri, the five constituencies. Kwa sababu ya initiative kama hii, tunajua hayo mambo yanaenda kuwa historia. Tunaenda kukabiliana na hao wakora wa ng'ombe, tunaenda kukabiliana na hao wakora ambao wanachukua maisha ya watu wetu, na tunaenda kuhakikisha security iko sawa katika eneo hili kwa sababu ya hizi training colleges ambazo tuna establish katika eneo hili, Bwana Waziri. Jambo la pili, kama county government ya Meru, we are partnering with the national government to bring these officers in this area, and we are not going to reserve anything, whether material or human, kufanya hii kazi ambayo mnafanya ama hii training iwe smooth. We are going to support you, Waziri, kwa zile kazi, the functions zenye county government inatakiwa kufanya. We are going to do it even more to ensure that we attract many programs like this in this region, kwa sababu tunajua security ikiwa area hii, watu wetu watapata pesa, wakulima watavuna katika mashamba yao, wale ambao wanafuga ng'ombe ambao ndio economic backbone ya hii area, hatutakuwa na ukosefu wa wealth ambayo ni ya Wameru, haswa kwa upande wa mifugo, kupitia activity kama ile iko mbele yetu siku ya leo. Waziri, kukuomba tu ni kwamba mimi nitafanya yangu kidogo government, kama vile tumechimba barabara hapa kuhakikisha the accessibility ya kufika katika training college hapa, tutaendelea kufanya hivyo. Najua pia police ambao wako under DIG Langat wanakuja pia in the next 2 weeks. Recruits will be reporting pale Iombe area. I think it's 50. So your brothers and sisters are joining you here very soon because this is the best land for such skills, for security aspect. Wanakuja, mnawakaribisha, tunawakaribisha kama community. Nita pia wasaidia na maji kama vile tumechimba borehole katika area hii. Bwana Masengeli amekuwa akinisukuma, "Gavana, tuongeze borehole ingine, umechimba ya kwanza, sasa tuongeze ingine." Hata wewe sasa tafuta resources za national security uongeze borehole ya pili, Bwana Masengeli, ama namna gani? Sisi tumeanzisha sasa, na wewe ongeza ingine na ingine na ingine. Lakini hao wa polisi ambao wanakuja pande ile tutawachimbia pia ya kwanza, na pia tutaweka resources ya kuchimba barabara, na pia MYS, Meru Youth Service, ambao ni 900 in number, we are going to help them, the police recruits, kuclear the bushes that are in that area so that we settle them as soon as possible. Waziri, nimekuomba zile security roads. We know that there are no resources within the Interior Ministry for roads. We know you depend with your brother in the Roads and Transport Ministry. Waombe huyo ndugu yetu atuletee barabara za security, kwa sababu many of the aspects zile ambazo tunapata incidences za wizi wa ng'ombe ni kwa sababu ya impassable roads in this vast land. Kwa hivyo hizo security rooms tunaomba kama community zikuje. Nikimalizia, Bwana Waziri, ni kwamba hatutaki hii institution iwe in the bare land. Apportion resources in the forthcoming financial year ya kujenga permanent institution here, permanent APTC training college hapa Meru. Tungependa kitu kama hiyo ifanyike, and we pray. And as a county government, we are going to partner with you to support where possible. The community is in support of this, and we are going to back you up in whatever good initiative that you are driving towards ensuring security of our people. Nikimalizia, ng'ombe ambayo imefanya ama wizi wa ng'ombe ambao umekithiri katika area hii ya Meru, Laikipia, Isiolo, namalizia ni kwamba tunashukuru the security agencies on the ground, wamejaribu dhidi ya uwezo wao, wamefanya recoveries ya mifugo wengi ambao si wale ambao wameibiwa kutoka Meru. We've lost 15,000 heads of cattle from Meru. Na wale wamerudi, bwana waziri, mpaka watu wa Meru wasikie nikikuambia wazi wazi mchana, ni kwamba we still expect a lot from the national government. Wale mifugo ambao tumepoteza warudishwe, na kama hawarudi, serikali yetu panga vile community ama wale ambao wamepoteza mifugo wetu wawe compensated, na hiyo ndio ombi letu kwako, kwa sababu tunajua utapeleka hii report kwa His Excellency the President ambaye ameweka kindole hii operation ifanyike, ndio watu wa Meru wapate haki yao ya usalama na pia kurudishiwa mifugo yetu. Sitaki kusema mambo mengi, nataka kuwakaribisha hawa vijana hapa. Najua community yetu inaenda kubadilika very soon. Bwana Masengeli, hii community utakutana vijana ambao ni warefu sana na wasichana, kwa sababu kuna wanaume hapa kutoka Garissa. Utakutana na vijana weusi sana kwa sababu kuna wanaume hapa kutoka West Pokot. Utakutana na watu wakubwa sana kwa sababu kuna wanaume hapa kutoka Kisumu, ama namna gani? So angalia area, chukua moja, peleka kwenu, na hiyo ndio kufanya Kenya iwe Kenya. Karibuni sana hapa Meru. Asante.
Asante sana, asante sana, Your Excellency the Governor. It is now my honor and singular duty to welcome the Inspector General of National Police Service to give his remarks as he welcomes the